Halamga, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu ya Tanzania imeweza kusaidia baadhi ya nchi za Afrika katika kujikomboa katika uhuru wa nchi zao. Moja ya nchi hizo ikiwa ni Afrika ya Kusini, Angola, Zimbabwe, lakini na Msumbiji pia na maeneo mengine. Katika nchi yetu ya Tanzania, maeneo ambayo yalishiriki katika mkakati huo wa kuzisaidia nchi hizo ni pamoja na Kongwa, Mazimbu Morogoro Nachingwea na maeneo mengine. Nini kauli ya serikali katika mataifa haya juu ya kuchangia maendeleo katika maeneo haya nchini kwetu ambayo nimeyataja? Asante kwa kunipa nafasi Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sia Halanga kama ifuatavyo. Na najua Mheshimiwa Spika, swali hili una maslahi nalo kwa sababu Kongwa ni moja kati ya maeneo ambayo wanaharakati hawa wa kupata uhuru kwenye nchi zao waliishi. Ni kweli serikali yetu, taifa letu la Tanzania limefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kuwa nchi zetu za bara la Afrika zinapata ukombozi kwa kukaribisha hapa wanaharakati wao kuja kuweka mikakati ya kwenda kukomboa nchi zao, na nchi nyingi zimefanikiwa. Na mkakati huu ulisimamiwa sana na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pia alikuwa na ndoto ya kuona Afrika imejitawala, na ndoto hiyo tunaiona imefikiwa. Bara la Afrika kwa kweli sasa hivi kila nchi imejitawala yenyewe na inaendelea na shughuli zake. Sasa maeneo yaliyotumika na hawa wapigania uhuru kwenye nchi yetu ikiwemo na Kongwa kama alivyosema, lakini pia Dakawa, wilaya ya Kilosa, pale Morogoro Mazimbu, hata kule Nachingwea mkoani Lindi, yametoa mchango mkubwa sana ya ukombozi wa maeneo ambayo wapigania uhuru walikuja hapa. Maeneo haya namna ambavyo yanaendelezwa hayana mchango mkubwa sana wao, lakini tunaendelea kufanya mawasiliano nao kwa utaratibu ule wa kujenga mahusiano na nchi hizi. Bado tuna mahusiano na nchi zote ambazo zimepata uhuru nchini, lakini wao kutambua mchango huu wanatambua, ingawa mchango wa kuboresha maeneo haya si mkubwa sana kwa sababu ya kubadilika kwa vizazi kwenye nchi zao na kutambua umuhimu wa Tanzania kwenye ushiriki wa ukombozi wa nchi zao. Lakini bado tumeimarisha sana kwenye sekta ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia kijamii, pale ambako tumefungua balozi kwenye nchi zao, tunayo mawasiliano na nchi nyingi ziko kwenye jumuiya ya SADC ambayo pia tunakutana mara kwa mara. Baadhi ya viongozi wa nchi hizo wanapokuja Tanzania wanapata hamu ya kwenda kutembelea. Wote mnakumbuka mwaka 2020 kulikuwa na mkutano wa SADC hapa, na Mheshimiwa Rais Ramaphosa miongoni mwa rais waliokuja alipata nafasi ya kwenda Mazimbu, na mimi niliandamana naye kwenda kuona eneo hile, na akaambiwa changamoto zilizoko pale na ahadi ambazo amezitoa. Tunaamini viongozi hawa ambao bado wana kumbukumbu sahihi na kuona uthamani wa Tanzania kwenye uhuru wao wataendelea kutambua mchango wa Tanzania. Lakini na sisi tunayo namna ya kuwakumbusha. Tunapokuwa na matukio tunawakumbusha, na wao wanapokuwa na matukio yao ya uhuru wanakumbuka nchi yetu Tanzania. Ni vile utofauti sasa wa yule aliyeshiriki kwenye ukombozi, namna alivyokuwa anathamini nchi yetu. Wote mnakumbuka Mheshimiwa Mandela alipotoka gerezani, nchi ya kwanza kuitembelea ilikuwa Tanzania. Hii ni kwa sababu alikuwa anajua umuhimu wa Tanzania na uhuru ulioko sasa wa Afrika Kusini. Tunatarajia pia na marais wengine kupitia taratibu zetu za kidiplomasia wataendelea kuitambua nchi yetu na maeneo ambayo wamepatia uhuru kwa kuungana na maeneo hayo kuyaboresha na kuweza kuyafanya kuwa endelevu kama maeneo ya kumbukumbu kwao na sisi pia. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na nchi hizo ili kujenga mahusiano ya karibu zaidi kwa bara la Afrika. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru.